Sasa ukizungumzia commentator unazungumzia vitu vingi.
Mtangazaji. Ah, okay.
Yaani sio tu mpira wa miguu, vitu vingi. Inawezekana ikawa ni jambo la kisiasa linaendelea, alafu mimi nikawa nazungumza, lakini kuna maana kamili ya kiprofessional tunaita sportscaster. Yes, lakini sasa sisi tunatumia commentator, lakini ukitumia commentator basi sema football commentator. Yes.
Right, Gharib, soka la leo umelionaje? Tuanzie hapo.
Mechi nzuri, mechi nzuri. Kwa sababu hizi timu za Horn of Africa, za pembe ya Afrika, wenyewe wanacheza sana mpira chini, wako hivyo. Yanga pia timu ambayo inacheza imeadvance sana sasa hivi, tofauti na miaka kadhaa nyuma ambayo ilikuwa Yanga yenye mwendo tu inakimbia. Sasa hivi wanapiga pasi nyingi. Kwa hiyo nilitarajia hiki ambacho tumekiona kwa maana ya pasi kupigwa nyingi, zimepigwa pasi nyingi. Kwa hiyo tulikuwa tuna enjoy soka safi kutoka pande zote mbili, lakini quality ndio imewabiti hawa, mazingira ya uwanjani yamewabiti hawa, wakashindwa kupata matokeo dhidi ya Yanga. Sasa sehemu ya pili ni sehemu ya magoli, yamefungwa mabao mawili, sio? Raha ya mechi bao, right? Kwa hiyo tumeshuhudia mabao mawili yakifungwa, ni sehemu nyingine ambayo inatufanya tuamini kwamba hii mechi ilikuwa nzuri.
Nzuri. Tunaona mchezo jinsi ulivyo. Tunaweza tukasema sasa Yanga inaenda kuwa na mastaa wengi kutokana na kila mchezaji anatuonesha kile ambacho kimesababisha yeye asajiliwe timu.
Of course kwanza kwenda kuchezea Yanga tayari ni star. Sawa? Alafu kuna wachezaji ambao walishakuwa mastaa kabla ya kuja Yanga tayari. The lack of huyu Pacome Zouzoua, yeye ni MVP wa ligi ya Ivory Coast. Nazungumzia ambao wamekuja mwaka huu. Ivory Coast wanamuita profesa maalum, yani ni jina lake maalum kwa sababu ya uwezo mkubwa ambao anauonesha, wako naye hapa. Kwa hiyo ni tayari alikotoka ni star na amekuja hapa ni star. Lakini pia kuna Attohoula Yao Kouassi, fullback right. Yeye ni miongoni mwa madefender bora barani Afrika ambao wanatokea upande wa kulia, akiwemo msimu uliopita alikuwa na mreti miongoni mwa fullback bora Afrika kwa ujumla wake, yuko hapa. Kwa hiyo tayari ni star tangu anatoka. Wonta Konkoni Afidhi, yeye alikuwa anatoka pia alikuwa star akiwa anacheza Bechem. Bechem ni klabu ambayo imetoa nyota wengi wakubwa pale katika soka ya Ghana, naye ametokea hapo. Kwa hiyo hao wote ni mastaa wamekuja Young Africans. Kwa hiyo wamekuja hapa wamekuta mastaa wenzao ambao walishatangulia wameingia zamani, akina Stephane Aziz Ki, akina Bakari Mwamnyeto, akina Dickson Job alikuwa star mkubwa tangu yuko Mtibwa mpaka anakuja hapa. Kwa hiyo unapochezea Yanga wewe automatic ni star automatic kwa sababu ya wasifu wa club. Kwa hiyo huo star unakuja utofauti kwamba ustar wako ni nyota ngapi? Nyota 5 au nyota 4, 3 au nyota 1, lakini kila mtu na hadhi yake ya.
Gharib, wewe kama mtangazaji wa mpira na pia ni mchambuzi unajua football, mchezo kwa ujumla umeonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wa pasi nyingi. Ulikuwa mzuri na wale Young Africans walikuwa wamechagua upande wa kucheza mpira ni kwenye hizi wings kwa ma fullback wao, kwa maana Lomalisa pamoja na Kouassi Attohoula ndio walikuwa wanatumia zaidi hayo maeneo kupeleka nguvu, but hata kwenye safu ya kiungo ilikuwa ni option ambayo nafikiri pengine hawakuitumia kwenye uwanja wa mazoezi, yani Miguel Gamondi hakufikiria kama ataenda kucontrol midfield kwa kiwango kile. Lakini plani yake ambayo ilikuwa inaonekana kuwa acheze na mawingers, ma fullback, lakini alivyoona wapinzani wanapitika akaamua kuongeza nguvu pia, akaamua kutumia pia hata kwenye safu ya midfield. Umeona Khalid Aucho alikuwa anapiga sideway passes kwa ajili ya kucheza pembeni, lakini alikuwa anapiga front passes kwa ajili ya kucheza katikati, na hapo katikati ndio alikuwa anacheza pia Mudathir Yahya, eneo ambalo alicontrol kwa ujumla wake. Clement Mzize akawa anashuka chini kuongeza nguvu, Kennedy Musonda anashuka kuongeza nguvu. Ni wachezaji wawili ambao wanacheza kwenye partnership nzuri, wanafanya rotation kule mbele. Clement anaweza akacheza 10 au akacheza 10, Kennedy Musonda. Kwa hiyo ni plani ambayo ilikuwa rahisi sana kuitekeleza kwa sababu ya aina ya mpinzani. Huenda hiyo plani ingekuwa ngumu kama angecheza na mpinzani tofauti, lakini kwa level hii ya Asas Telecom Djibouti ni wapinzani ambao nilifikiria kwamba wasingeweza kumpa challenge kubwa. Tena wamejitahidi ya mabao mawili, wamejitahidi. Mimi sikufikiria hata kama wangeweza kufunga mabao mawili, lakini wao sasa kwa maana ya Asas Djibouti walikuwa wanaonekana wako flexible, wanataka kuwashambulia Yanga, wanafunguka, hawalindi 11 nyuma ya mpira. Unaona wanapata mpira, wanafanya build up kuanzia nyuma kwenye safu ya ulinzi, kwenye midfield na final third, wanasogea, wanatengeneza nafasi, wakapata nafasi, lakini wakashindwa kuzitumia.
Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba mechi ilikuwa nzuri, lakini plani yao haikutosha kwa sababu hawakuwa na quality za kuamua. But kama pengine wata ile timu yao, unajua timu yao ina wachezaji wengi ambao sio wa Djibouti. Wana Wanyarwanda, wana Warundi, wana mchezaji kutoka Ivory Coast yuko pale kwenye kikosi chao, lakini ndo zile quality ndogo. Yaani unaweza kuchukua mchezaji Ivory Coast lakini kwenye quality ndogo, sababu kuna madaraja ya wachezaji. Kwa hiyo wamewakusanya pale. Kama wanapata ligi yenye ushindani, basi huenda wakawa bora zaidi kuliko hiki ambacho wamekionyesha. Inaonekana kwa level ya ligi ambayo wanatoka iko down, that's why tumewaona wakiwa chini katika mchezo, lakini game approach yao, mpango wao ambao waliingia nao uwanjani ulikuwa mzuri tu. Kwanza mechi hii wao wako nyumbani, kwa walihitaji kushinda huu mchezo wa nyumbani kwa namna yote, lazima wapate matokeo, hali ambayo wakafunguka wakaruhusu bao mbili, lakini wakashindwa kutumia zile chances chache ambazo walikuwa wamezipata.
Na Ghalib, ni mapema sana kudescribe Yanga ya Nabi na hii Yanga ya Gamondi.
Mapema, lakini kuna vitu vinafanana, yaani kama Gamondi amepick alipoacha Nabi, hakuna tofauti mkubwa. Still timu ina pace, wanakimbia. Timu inatengeneza chances kama ambavyo Nabi alikuwa nayo, timu inapiga pasi. Unajua Nabi alikuja kuibadilisha Yanga kwa kiwango kikubwa. Unakumbuka wakati yuko Hans van der Pluijm, wakati yuko Hans, Yanga ilikuwa haipigi pasi nyingi, ila ilikuwa inakimbia, yaani ukipata mpira wako direct, wanakimbia haraka, wanaenda kwenye lango. Alivyokuja Nasreddine Nabi, timu ikaanza kuflow, ikawa anakimbia, lakini ni pasi unazipiga nyingi pia. Alivyokuja Gamondi amepick, ameendelea na pale pale kile kilichoishia, kwa maana ya timu ina kasi na pasi inapiga kwenda katika lango la wapinzani, of which sio utamaduni mkubwa sana wa Yanga Afrika kupiga pasi nyingi, lakini kwa sasa hivi wanafanya hivyo, wanasogea mbele. Pengine kitu pekee ambacho kina tofauti mkubwa kwangu mimi labda ni Fiston Mayele, kwa sababu Fiston Mayele alikuwa exceptional, umeelewa? Yaani ilikuwa sometimes kwenye mazingira magumu yeye atascore. Mechi kapata nafasi, kapata half chance atascore. Hakuna chance lakini atascore. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji fulani hivi alikuwa exceptional, ndo anamkosa huyu Gamondi aina hiyo ya mchezaji ambaye unamhitaji. Yaani una timu yako inatengeneza nafasi, inafanya kila kitu, lakini unamhitaji pia na mshambuliaji kama Fiston Mayele. Lakini kwa hii kasi ambayo anaenda nayo Kennedy Musonda ni kasi nzuri. Kennedy ni mchezaji mkubwa kwao Zambia, ametoka ile dirisha dogo msimu wa Januari, alikuja huku alikuwa ndo kinara wa upachikaji mabao kule kabla ya kuja Andy Boyeli na kumpiku na kwenda kuwa mfungaji bora. Lakini Kennedy kwa profile yake ambayo yuko nayo, kwa ubora ambao yuko nao, mind you.